Na tukiachana na nganya ni kwamba serikali pamoja na washikadau katika sekta ya elimu imetakiwa pia kuwekeza zaidi katika mtaala wa elimu wa CBE nchini. Akizungumza na waandishi mjini Tala, Machakos, msimamizi wa shule ya sekondari msingi Tala Township Benjamin Mulinge ameeleza haja ya kuwekeza zaidi katika elimu ya CBE nchini ili kusaidia kupambana na changamoto zinazoibuka kwenye sekta ya elimu. Mulinge alieleza kwamba ufadhili wa sasa wa elimu ya CBE hautoshi, japo mfumo huu ni bora nchini, na kwamba kuna haja kubwa kwa washikadau kuingilia upya ama kuangazia upya ufadhili wa masomo hayo nchini kwa kuwa wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto za kifedha.
We handle CBC, which is a good system compared with the 844, because CBC, we can nurture the talents of the children, pupils who were good in music, who were good in athletics, who were good in drama, but because they could not perform well in academic, they seemed to be failures. But with the CBC, all those talents are catered for.
They are very enthusiastic about the performances, about the music. So we really give them the support. The trainers, we are also very committed. We make sure that we give our learners the maximum because CBE is all about talents, and we are ready to nurture these talents and to give them the exposure that they need.
Na wito umetolewa kwa serikali na Wizara ya Afya kuweka vipaumbele.